Bwana mtazamaji, hiyo sauti sawa. Bwana mtazamaji, unaweza usiamini, ila dunia ina mambo mengi sana ambayo yanafaa kuandikwa kwenye vitabu na kuwa kumbukumbu kwa vizazi vingi vinavyokuja hapo baadaye. Dunia na mambo yake kidunia, ulimwengu na walimwengu wake. Hapa ni Buza kanisani, lakini habari kubwa hapa ni Simba kufanya hatua yake ya uzinduzi wa hamasa kubwa kuelekea kwenye wiki ya wanasimba ambayo kilele chake itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Wenyewe wanasimba wanapaita Lupaso Ndogo. Lupaso Ndogo ni kile kijiji alicholala hayati Rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee William Benjamin Mkapa, ambaye yeye ndiye muasisi wa wazo la kujengwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini hapa tunaye Mr. Guinness. Nikisema Mr. Guinness namaanisha ni kile kitabu ambacho kinaandika matukio ya kustajabisha na yenye rekodi kubwa duniani. Kama kitabu hicho kingefika hapa Buza, hakika yule naye hapa upande wangu angeandikwa rekodi yake kubwa sana. Huyu ni mwanadamu ambaye amepekecha baskeli kutoka Bukoba, Tanzania mpaka Dar es Salaam Mzizima, Tanzania. Amini usiamini, hizi sio drama. Sisi ni sehemu ya mashuhuda wa kushuhudia kile ambacho amekifanya, na tunakwenda kuzungumza naye ana kwa ana, neno kwa neno, tujue nini ambacho kilimpelekea, kilimsukuma kuanza safari yake kuja Dar es Salaam, na Dar es Salaam amefuata nini? Yote haya atakwenda kutuambia. Lakini hicho unachokiona mbele ndio hicho kifaa alichokitumia kumalizia safari yake kuanzia Dodoma, makao makuu ya nchi, mpaka Dar es Salaam. Baskeli aliyoanza nayo safari iko wapi? Hayo ni miongoni mwa maswali ambayo anakwenda kutupatia hapa. Mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano. E bwana, kwanza mambo vipi mzee wangu?
Safi wa.
Uko na afya?
Afya tele.
Natamani nikupe pole, lakini nasema hustahili kupewa pole.
Hapana.
Najua unastahili kupewa hongera.
Hongera.
Kwangu wewe ni shujaa wa mwaka 2023. Umetembea na baskeli umbali mrefu zaidi kutoka mkoani Bukoba pembezoni mwa Tanzania mpaka Dar es Salaam pembezoni mwa Tanzania. Umetoka kwenye ziwa mpaka kwenye bahari ya Hindi. Hongera sana. Tuanze kwenye jina lako kwanza. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Odax Alphonse Kaitansa, mkazi wa mzaliwa wa Biharamulo, kata Katahoka, kijiji cha Kisuma, mkoa wa Kagera.
Bwana Odax, kama jina lako linavyozungumza, nataka uniambie safari ya kutoka Bukoba ni nini kilikusukuma ukasema nakwenda Dar es Salaam kupitia baiskeli wakati kuna lami sasa hivi kuna mabasi? Kwa nini ulichagua baiskeli? Nini kilikusukuma kiongozi?
Kwanza kabla sija kujibu swali lako, nishukuru kwanza Mwenyezi Mungu na niwashukuru wote walionitia mkono mpaka kunifikisha hapa, mpaka unavyoniona hivi.
Sawa. Amina.
Na mimi nilikuwa sitegemee kama nitafika, lakini Mungu aliponiambia kwamba wewe nenda usife moyo, basi nikajipa moyo kweli mpaka nikafika. Nimefika, ni safari yangu imeanzia Bukoba, kata Nyakato, kijiji Kashekuru. Baada hapo nimeanza safari yangu tarehe 1 mwezi wa 7, na muda huu tunavyozungumza nimefika jana jiji la Dar es Salaam tarehe 31, mwezi mzima natembea. Sasa jifikirie kama wewe unaweza. Na kwa nini nimekuja kutoka Bukoba mpaka hapa na basikeli? Basikeli unavyoiona hii dukani, kama dukani ni 260,000. Sasa kwa nini sipande gari? Yaani mimi hapa unayoongea naye na unavyoniona mimi ni simba. Simba wa porini, na simba ni mnyama. Yaani ukichanja hapa damu ni nyekundu mwili mzima.
Kabisa.
Yaani ningekuwa navyo, yani ninavyoipenda Simba, nadhani wote tungekuwa tunaipenda hivi, hata maendeleo Simba tungekuwa nayo makubwa sana. Lakini basi, kwa hiyo mpaka kufika hapa, mimi lengo langu kutoka Bukoba mpaka hapa na baskeli Dar es Salaam, lengo langu ni Simba Day. Simba Day. Simba Day hapatoshi, naona hapatoshi. Hapatoshi.
Simba Day hapatoshi.
Hapatoshi, ni padogo sana. Lakini basi Lakini patatosha.
Bana tosha.
Patatosha. Panashukuru.
Nataka usiendelee kuzungumza kwanza, nielekee kwenye kamera zangu hapa. Bwana, hii nilionayo hapa naomba nigeuze kwenye picha ili Watanzania wasione kama hizi ni fix. Huyu ni Mtanzania, kijana wa Kitanzania mzalendo kabisa kutoka Bukoba, Nyakato mpaka Dar es Salaam, Buza kanisani, kwenye uzinduzi mkubwa wa shughuli ya Simba ambayo itakuwa kilele chake tarehe 6 ya mwezi wa 8. Unaweza ukaiona maandishi hayo, alafu nataka niyapite kwenye mdomo kidogo niyasome. Hii karatasi imeandikwa kwamba halmashauri ya wilaya ya Bukoba, ofisi ya mtendaji wa kata, sanduku la posta 491, kata Nyakato, Bukoba. Hii ni utambulisho wa Odax Alphonse Kaitansa. Siku ulioanza safari uliipewa hii. Na huku nyuma huku nyuma unaweza kuona ni sehemu alizopiga muhuri kila kituo alichofika, kituo cha polisi, wilaya, kata, tarafa, kote huko alikuwa anafika na kuonesha namna ambavyo amefanya. Nataka uniambie master. Mimi nina hofu ya changamoto za usalama ukiwa kwenye safari. Kuna sehemu kuna mbuga, kuna misitu, kuna nyika. Usalama wako kwenye maeneo hayo hatarishi ilikuwaje?
Changamoto sio mbuga, yani changamoto ni nyingi. Ikiwemo magari, ikiwemo mbuga za nani minyama. Lakini mpaka hapa nimefika hapa sijaipata changamoto njiani. Safari yangu huwa ni mchana. Ni asubuhi panapokucha, inapofika saa 10 natafuta sehemu nalala. Kesho yake naanzia safari. Alafu cha pili, nadhani kama mnavyoniona hivi sijui kusoma na kuandika. Unaweza ukaniona nimeshika hivi ukasema nasoma.
Bwana Okay, shule nani kusoma na kuandika imekuwa shida. Sasa hizi documents ilikuwaje? Nani alikuwa anakusainia? Ulikuwa unafanikishaje?
Dokumenti kwa sababu unavyoingia kituo cha polisi wanagonga muhuri, anaandika tarehe na muda. Basi akimaliza mimi nipa karatasi yangu naenda. Kwa hiyo kila ninapolala nahakikisha nimefika kituo cha polisi kwanza. Kwa hapo tunapozungumza hivi, jana nimeripoti, yani nilipofika saa 6 mchana Dar es Salaam, nikaripoti kituoni cha Magufuli stand Mbezi.
Pale Mbezi, si ndio? Na hii ndo inaonesha mtazamaji jinsi ambavyo mambo yako uhakika.
Nimeshamaliza.
Hiyo ndo tarehe na saini ya siku ya jana alipofika kituo cha mwisho kuingia jijini Dar es Salaam. Nazungumza stendi ya Magufuli pale Mbezi. Unaweza kuwa unaona na imeandikwa kabisa hapa tarehe 31 mwezi wa 7 amefika Dar es Salaam. Polisi tarehe 31 saa hadi ameandika huyo PC Michael saa 8:30 ulifika Dar es Salaam kabisa. Sasa kwa sababu mambo ni mengi, nataka uniambie sawa, umekutana na uongozi wa klabu ya Simba, taarifa wanayo tangu unatoka Bukoba, au wewe unataka kusema nini?
Uongozi wa Simba bado sijakutana nao. Taarifa kama taarifa mimi mwenyewe kama media alikuwa na taarifa nilikuwa namjulisha niko sehemu fulani na namba yake paka ninayo. Lakini kama hajawataarifu basi niko chini ya uwezo wangu. Kwa hiyo viongozi, kusema viongozi sijawapata. Sasa yani lengo langu ni kuja kuonana na viongozi wote wa Simba akiwemo na Mo.
Lakini na Mo.
Mo ninamuomba sana.
Ongea na Mo.
Mimi Mo ninachomwambia kwanza, mimi lengo langu nitoa shukrani kwanza. Nitoe shukrani sana sana. Simba ya leo tangu aingie mpaka muda huu kwa kweli yani ni pongezi kwa sababu kazi anayoifanya, kwa sababu hawa wachezaji tunaoona wanayecheza ni kupitia mkono wake. Bila yeye hatunge kupata furaha wana Simba. Kwa hiyo inatakiwa kwanza mshukuru. Ni sawa sawa mke wako anayekupikia ugali lazima mshukuru, ameutenga umeula. Asipoupika utamwanza kumlalamikia. Kwa hiyo ni mmoja wapo na Mo namshukuru sana. Nimekuja pia ni wengi ambao tafika. Labda kama ninaomba nianze kutaja ambao malengo yangu ambao na kwamba lazima sehemu fulani nifike.
Mtaje wachache.
Viongozi wa Simba wote wakiwemo pia kwenye kampuni la Azam wanafanya kazi ngumu, kampuni la Azam. Mimi sijaongelea mambo ya msininukuu kwamba kwenye kampuni la Azam, kwa sababu kingamzi mpaka leo Simba tunaiona ni Yani ni shukrani sana sana. Kiwemo Kassim Majaliwa namuomba sana, kwa sababu mimi kama mimi ni Mtanzania, ila siko kiushabiki ya mpira, siko kule kwa ushabiki. Mimi ni kutoa pongezi kwa Tanzania. Kila kiongozi anayeingia, kila rais anamkuta anafanya naye kazi vizuri. Kwa hiyo tunaona hata Bukoba yetu kule imependeza.
Safi sana, Bukoba imependeza. Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Yes. Kumefanyika usajili wa wachezaji wengi wa Simba sasa. Wachezaji gani ambao umefurahi kuona akija Simba kwa wakati huu?
Kwanza na furaha sana Miquissone. Yaani hiyo sasa ndio furaha mno. Yaani kwa Miquissone, karibu nyumbani, karibu nyumbani. Karibu
Sasa tuende kitu kimoja. Umeona watani zako wa jadi?
Nimewapata. Na njia nimewapata wengi sana. Walikuwa wananiunga mkono.
Umepata wengi sana. Unayo taarifa kama Mayele yupo?
Mimi baada ya kufika nani kutoa nani kusikia taarifa kwamba Mayele ameondoka, nikamwambia sasa mwaka huu mlikuwa mnatetemeshwa kwa lazima. Mwaka huu sasa tunaanza sisi kuwatetemesha sasa. Kwa sababu kama mlikuwa mnatetemeshwa mnakubali kutetema kama hamjagua. Sasa leo hii tunawatetemesha nyie wenyewe kwa yani bila sikiliza. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana sana sana. Mungu awabariki pia waandishi wa habari na pia na jeshi la polisi.
Safi sana.
Kufika hapa ni mkono wa jeshi la polisi ambao tumekuwa nao Bennett mpaka na Watanzania waliokuwa, kwa sababu kipindi naanzisha safari yangu nilianzisha na shilingi 10,000. 10,000 mfukoni, lakini mpaka hapa nilipo nashukuru Mwenyezi Mungu kufika mpaka hapa. Unapita wanakupa 200, 100 ngapi maji basi, ila chapokuwa sijapima afya yangu kama niangalia afya yangu imekuweje, chapokuwa lakini Mungu atanisaidia nitapima.
Au sio? Bwana, huyu ndo shabiki wa klabu ya Simba aliyetoka Bukoba mpaka Dar es Salaam Mzizima, na hapa mazungumzo yanakwenda kutamatika, lakini wakati tunawagana naye tumwache ili na yeye akafurahie tamasha la Simba. Nataka uzungumze na Miquissone kinyumbani sasa. Hebu mzungumze na Miquissone unavyomkubali, unavyonielewa, mimi nikuache ukale muziki.
Kwa Kiruga yani cha nyumbani.
Tamba.
Yani Miquissone ni nkwenda mno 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 mnonga. Yani wago biro mka, yani takujali takuwaza. Yani tarehe 6 lazima tusalime live mpaka tutere picha na waka na awemo chama wa na nimpe pole kwa kugua kwa kuwa nani ndakaji wetu akiwemo nani na Manula. Nampa pole sana, pole sana, Mungu amjalie. Na tangu nitoke kule nilikuwa namuombea mpaka muda huu nafika namuombea. Kwa ni nsima mno, yani nikusabira shara mno, shara mno, yani shara nyingi, yani
Shara nyingi, shara nyingi, shara nyingi, au sio? Bwana, kwa sababu taratibu zinaendelea, alama tumuache na yeye akafurahia tamasha la wanasimba hadi wakati mwingine.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.